Zuchu anakwambia raha kupendwa raha, na hili jambo moja kwa moja leo tumeliona kwa mwanadada Fayma. Fayma sasa hivi inasemekana kwamba wamerudiana na Rayvanny. Hivyo kuna vitu mbalimbali ambavyo Fayma sasa hivi ameanza kutuonesha Watanzania na watu tunafurahia kweli kweli. Of course, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa akaunti ya Instagram ya Fayma, kuna vitu ambavyo utakuwa umejionea sasa hivi kwamba Fayma amekuwa ni mtu mwenye furaha, Fayma amekuwa ni mtu mwenye amani ukilinganisha na siku mbili tatu za nyuma, kipindi kile ambapo Rayvanny alikuwa amepamba moto sana na mwanadada Paula. Leo hii kuna jambo ambalo Fayma ametutaarifu na watu wengi sana wanazidi kumpongeza Fayma kwa kile kitu ambacho amekionyesha leo na kwa ile hatua ambayo Fayma ameifikia mpaka sasa hivi. Siku za nyuma Fayma alikuwa ni mtu ambaye anaposti sana picha mbalimbali kupitia akaunti yake ya Instagram. Anaposti picha nzuri kabisa, na kuna interview ambayo Fayma aliweza kufanyiwa. Alisema kwamba yeye anatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya mavazi, lakini pia ukiachana na mavazi anapenda sana kupiga picha. Hivyo kwa wiki moja anaweza kutumia zaidi ya milioni 5 kwa ajili ya kuingia photoshoot, kuchagua mavazi mazuri. Alisema kwamba anaweza kutumia hata shilingi milioni 5. Sasa hili ni jambo ambalo Watanzania wengi walisema inawezekanaje mwanamke ambaye hauna kazi na nini unatumia zaidi ya shilingi milioni 5 kwa ajili tu ya kupiga picha, na hizo picha ukatupia ukazi-upload moja kwa moja kupitia Instagram, unafaidika nini? Kuna maswali mbalimbali ambayo yalizuka kipindi kile baada tu ya hiyo interview ambayo iliweza kuenea sana kuhusiana na Fayma. Lakini leo hii kuna jambo ambalo Fayma amelifanya hadi watu wanajiuliza imekuwaje, kwa sababu Rayvanny inasemekana kwamba chanzo kikubwa kabisa mwanzoni kuachana na Fayma ni maneno, ni vitu ambavyo Fayma alikuwa anavifanya. Vitu mbalimbali ambavyo Fayma alikuwa anavifanya vilikuwa vimpendezi kabisa Rayvanny, na hii ikapelekea Rayvanny pamoja na Fayma waweze kuachana. Na jambo la kwanza, inaonekana kwamba Fayma alikuwa na matumizi makubwa sana, na hili jambo ni jambo ambalo Rayvanny alikuwa hayupo nalo tayari kabisa kuliona linaendelea, hivyo akaamua kuachana na Fayma. Lakini leo hii Fayma anaonekana ni mtu ambaye amebadilika, ni mtu ambaye amepevuka na amesikiliza ushauri wa watu wengi sana kupitia Instagram. Walisema kwamba Fayma, umri wako unakwenda sana, kwa hizi picha pamoja na photoshoot ni bora utafute kiwanja uanze kujenga. Leo hii moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram, Fayma amezidi kutufurahisha Watanzania na kuonesha kwamba amesikiliza ushauri wetu. Basi kupitia Instagram Fayma ameposti baadhi ya video, na hizi video zinamuonesha yuko site, anaonesha kiwanja ambacho amekinunua, na hapa chini ameandika hekali zangu hizi jamani. Ni kiwanja kikubwa sana. Ukitazama hizi video utaona namna ambavyo hiki kiwanja ni kikubwa na namna ambavyo Fayma ameamua kujichanga kwa muda mrefu na kutulia baadaye kununua kiwanja kama hiki. Lakini kwenye hii video inamuonesha Fayma yupo na mtoto wake, na of course kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huenda Fayma amenunuliwa hiki kiwanja na Rayvanny, kwa sababu hiki kiwanja ni kikubwa sana, na of course watu wanasema kwamba kwa pesa ambazo Fayma anaingiza inakuwa ni ngumu sana kununua kiwanja au eneo kubwa namna hii. Hivyo watu wanahisi kwamba huenda Fayma amenunuliwa hiki kiwanja na Rayvanny, na Rayvanny ni jukumu lake kumnunulia Fayma kiwanja kama hiki, kwa sababu Fayma na Rayvanny walipata mtoto, na huyu mtoto ili asipate shida itabidi apate makazi mazuri, asome shule nzuri na vitu kama hivyo, na ndicho ambacho Rayvanny amekifanya kwa kumnunulia kiwanja Fayma. Hili ni jambo ambalo linahisiwa kwamba Rayvanny huenda yuko nyuma ya pazia kwa mtu ambaye amemnunulia Fayma hiki kiwanja. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema hapana, sasa hivi Fayma ana madili mbalimbali, anafanya kazi mbalimbali za ubalozi na nini, ni jambo rahisi kabisa kwake kununua kiwanja kizuri kama hiki na kuweza kuendelea na ujenzi taratibu kabisa. Leo hii Fayma ametushangaza sana kwa sababu ni jambo ambalo watu walikuwa wanamsema sana, Fayma utapiga picha hadi lini? Lakini Fayma leo anaonekana kwamba Fayma sasa hivi karibuni anaweza kuwa ni mama mjengo kama alivyo Shilole na watu wengine ambao wamebahatika kujenga nyumba. Of course, sasa hivi shauku na hamu kubwa ya mashabiki wanahitaji kujua kwamba eneo la hiki kiwanja lipo wapi, kwa sababu kiukweli kabisa ukiwa na kiwanja Dar es Salaam hapa unakuwa na heshima yako kubwa kabisa. Hivi watu wanahitaji kujua kwamba sasa hivi Fayma Amenunua hichi kiwanja kipo wapi? Ndio jambo ambalo watu wanahitaji kulifahamu kwa sasa hivi. Asante sana, naomba hapo chini uweze ukaniambia komenti yako yoyote, lakini pia uweze ukampa hongera Fayma kwa kununua kiwanja. Hata kama sio Fayma, basi kama ni amenunuliwa na Rayvanny, basi tumpe hongera kwa kumfanya hadi Rayvanny aweze kununua kiwanja kwa ajili yake pamoja na mtoto. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa ya Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Nikuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na stories mbalimbali. Asante na nikutakie siku njema.
Touch of Star.